Naendelea na kitabu Mustalah al-Hadith. Alikuwa tunazungumzia sharhi taarifu sahihi lidhati. Tukasema kwamba inatakikana ma rawahu adilu tama dhabti bisanadi muttasil wasilima min shudhuri wa illati qadiha. Kwa hiyo akawa anafafanua hayo maelezo. Wayurafu, anasema na panajulikana biadami ittisali, kwamba hadithi kwamba haikuungana, kwamba hiyo hadithi haijaungana. Yani utajuaje kwamba hii hadithi haikuungana? Anachokusudia sawa. Ahaduhuma, anasema inajulikana kwa mambo mawili, ittisali, adam ittisali bi adamu ittisali bi sanadi bi amraini, yani inajulikana hadithi kwamba haijajiunga ile sanadi yake kwa mambo makuu mawili. Ahaduhuma alilmu, la kwanza litakalokuonesha wewe hilo ni kwamba ni elimu. Bi anna almarwiyu anhu mata, kwamba almarwiyu anhu, yule aliyesimulia juu ya hilo, mata kabla an yablugha rawi sanati sinu tamyiz, kwamba amefariki huyo kabla ya kufikiria ule umri wa kuweza kwamba yeye kujulikana kwamba ni mwenye uwezo wa kupambanua mambo. Nini anakusudia? Anasema bi anna almarwiyu anhu, kwamba yule ambaye mwenye kusimuliwa kutoka kwake, kwamba huyo mfano anasema wa an fulani. Sasa huyo fulani anayetajwa, mimi mfano huyu msimuliaji wa ile hadithi anasema akapokea kwa fulani. Sasa huyo fulani huyo mata, kafariki kabla an yablugha rawi, kabla ya kufikiria huyu msimuliaji huyu sinu tamyiz, umri wa kupambanua. Shafahamu. Tunachukua watu wawili kwa mfano, tuseme katika hiyo sanadi yake, tuchukue mfano wetu tu wa kawaida. Mfano anasema anasimulia Hasan, anasimulia kwamba yeye anasimulia hadithi kamsikia Juma. Sasa huyu Juma huyu aliyesikiliwa huyu kafariki kabla ya huyu Hasan hajafikia umri wa kuweza kupambanua mambo. Kwa mfano mimi ndo nasema mimi amenisimulia mtu fulani, wakati huyo ninayemtaja ambaye nimesimulia kutoka kwake, kumbe yeye kafa, mimi sijafikia hata umri wa kuweza kupambanua mambo, mduchu. Kwa hiyo hapo itajulikana kasikia vipi wakati huyo alikuwa mdugu, ana miaka miwili, si mitatu, minne, ndo kafariki yule ambaye anamsema kwamba nimemsikia kutoka kwake. Kwa hiyo hadithi hii ndo anasema isnadi yake itakuwa ghaira muttasil. Umefahamu eh? Hilo jambo la mwanzo. Thanihima, ya pili, an yunassa rawi, ni kwamba akawa analeta nas yule rawi, msimuliaji wa hadithi yani, au ahadu aimmatul hadith, au mmoja katika wale aima wale wakubwa katika hadithi, ala annahu, ya kwamba yeye lam yatasil, hapajaungana bilman rawa anhu, kwa yule mwenye kusimulia kutoka kwake. An yunassa rawi, akaleta nas rawi, msimuliaji wa hadithi. Sema nas kwa hapa nazungumzia maelezo chochote, akatoa maelezo kwa mfano msimuliaji wa hadithi, au ahadu aimmatul hadith, au mmoja katika aima wale wakubwa wa hadithi, akasimulia kwamba ala annahu, kwamba yeye huyo anayesimulia huyo lam yatasil, hakuungana biman rawa anhu, kwa yale anayosimulia kutoka kwake, au lam yasma, au hakusikia hasa, au yara, ay lam yara, au hakumuona hasa minhu ma hadatha bihi anhu, yale anayohadisia. Ya pili maana anakusudia kwa mfano huyu anasema nimesikia kutoka kwa fulani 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 fulani. Sasa akaja akatokezea aima wale wakubwa wa hadithi, Wakasema huyu hajasikia, hakumuona. Sasa huyo anasema hajakusikia kwanza, hajaikumuona sasa, wala hajaikupokea kutoka kwake. Hawa wanaosema hivyo ni aima wakubwa ambao wanazingatiwa kwamba hawa ni watu waliokuwa madhubuti. Kwa isnadi hii itasemwa ghaira muttasil. Sifahamu. Anatokezea tu mwingine anasema, yeye anasema mimi nimesimuliwa na mtu fulani na fulani na fulani. Kwa mfano, wewe mmezaliwa miaka, kuna mtu ambaye anamkumbuka katika darasa zake Sheikh Musa Makungu mfano, kadhi wa Zanzibar aliyefariki. Wote hamkumbuki, si ndio? Sasa kwa mfano kama wewe ukaja ukasema nimemsikia Sheikh Musa Makungu mfano, sasa akaja akatokezea mfano kama mimi nakuja napinga nasema muongo, huyu aliye kumsikia. Shanifahamu? Kwa sababu huyu hajakumsikia wala hajakumuona yeye, kwa sababu anajua hicho kitu. Kwa hadithi hiyo anasema sanadi yake itakuwa ni ghaira muttasil. Washudhudhu, akaendelea kusema na nyingine shadhu, an yukhalifa thika, anasema ni kule kukhalif yule thika, mtu aliyekuwa thika mazbuti, kweli anaaminika katika hadithi, akawa yeye anakhalifu man, kumkhalifu ambaye huwa arjahu minhu, ambaye ndo arjah. Sasa anasema thika zaidi, imma bikamali aladala, imma kwa ukamilifu wa uadilifu, au tamami dhabti, au ukamilifu wa kudhibiti, wa kathratul adadi, au wingi wa idadi, au mulazimatu marwiyu anhu, au kulazimiana na yule mwenye kumsimulia kutoka kwake, au nahwi dhalika, au mfano haya. Haya, tunafafanua sasa. An yukhalifa thika, mfano yupo msimuliaji wa hadithi anahesabika huyu ni thika, madhubuti, ni mkweli kwamba hadithi zake zinakubaliwa, lakini sasa anatoa hadithi, hadithi hiyo inaenda kinyume na man huwa arjahu minhu, ambaye ni anahesabika ni thika zaidi kuliko yeye. Sawa hapo eh? Yeye anakubalika, anajulikana ni thika, lakini sasa kaja akatokezea mwingine aliyekuwa mkubwa zaidi ambaye ndo anafahamika zaidi, yeye ni thika. Sasa huyo aliyekuja baadaye bikamali na adala, kwamba huyo ni mwadilifu zaidi kuliko yeye. Fahamu hapo eh? Kwa anampinga mfano huyu anahadisia labda Mtume nimemuona au ni kahadisiwa yeye labda Mtume alikuwa anasali sala fulani rakaa kadhaa, huyo ni thika, lakini yeye akasema sala hiyo hiyo akatofautiana na mwingine, huyu kwa idadi ya rakaa, huyu akasema 7, huyu akasema 10 kwa mfano. Au tamami dhabti, au ametofautiana na ambaye ni thika, ambaye ni mkamilifu kwa udhibiti. Wote wana uwezo wako vizuri katika kudhibiti mambo, kuhifadhi mambo, lakini sasa akaja akatofautiana na ambaye ana uwezo mkubwa zaidi wa kudhibiti kuliko yeye. Mfano vizuri. Wa kathratul adadi, au wingi wa idadi. Wingi wa idadi kwa mfano vipi? Kwa mfano ile hadithi, hasa ile hadithi kwa mfano inasema kwamba Mtume alisali sala ya tarawehe, ilikuwa ni Abu Bakar kitu kama hicho, rakaa 8. Wasimuliaji kama wa 10 hivi wanasema alisali rakaa 8, na huyo anasema rakaa 8, na huyo rakaa 8, lakini akaja akatokezea mtu mmoja tu akasema kasali 10. Kwa vizuri hapo. Sasa hawa wote sala hiyo hiyo moja anasema alisali rakaa 8, na huyu mwingine thika akaja akasema 10, lakini hawauko thika na huyu thika, wao katofautiana na wale wengi. Wale wengi wanasema 8, yeye peke yake anasema ngapi? 10. Hadithi hiyo ndio inaitwa shadhu. Kwa unapoambiwa shadhu, maana yake ni yule msimuliaji wa hadithi anaenda kinyume na wasimuliaji wenzake wa hadithi katika hadithi fulani. Huyu anasema ima kwa idadi au kitu gani, au akaendelea kusema mulazimatu marwiyu anhu, au anapingana Na yule mtu ambaye msimuliaji wa hadithi ambaye mulazima tu amelazimiana almarwiyu anhu, yule ambaye mwenye kusimuliwa kutoka kwake. Kwa mfano, kusoma kasoma sana mtu fulani kutoka kwa shehe fulani, au kakaa sana kutoka kwa huyo shehe. Umefahamu nikisema hivi? Watu wawili kwa mfano, huyu kasoma kwa shehe, mfano labda tuchukue, huyu kasoma kwa shehe Kasim na huyu kasoma kwa shehe Kasim. Sasa huyu mmoja anasema Shehe Kasim alikuwa tabia yake ni hii hii ni hii na hii, lakini huyu anayesema hivyo akaja akatofautiana na mwingine ambaye huyu mwingine huyu kakaa kwa Sheikh Kasim miaka mingi, kakaa naye muda wote, labda miaka 20 anaishi kwa Sheikh Kasim, anamjua kila kitu. Lakini huyu kenda wiki mbili tu wiki tatu, alafu akaja akawa anasema, lakini anasema tofauti na huyu ambaye aliyekaa naye muda mrefu. Hiyo mulazima tu marwiyu anhu, yule kulazimiana na yule mwenye kusimuliwa kutoka kwake. Unafahamu hiyo pointi hii? Mmoja anatofautiana na msimuliaji wa hadithi. Msimuliaji wa hadithi kasimulia kutoka kwa shehe fulani, na huyu kasimulia hadithi kutoka kwa shehe huyo huyo, lakini sasa wanatofautiana. Lakini pakachunguzwa, huyu mmoja huyo ndo mwanafunzi wake hasa, muda wote anao shehe, yuko na shehe. Huyu mtu wa kupita tu, wakatofautiana hawa. Kwa hii ndio itaitwa shadhu. Mithaluhu, mfano hadithi ya Abdallah ibn Zaidi fi sifati wudhu'i an-nabii sallallahu alaihi wasallam, katika sifa ya kutia udhu bwana Mtume, anasema annahu, kwamba yeye masaha birasihi, alipangusa kichwani kwake, bimai, kwa maji, ghaira fadli yadihi yadahu, pasi na yale maji yaliyobakia katika mkono wake. Ushafahamu anachokusudia kwamba Mtume alipangusa kichwani kwake, lakini si katika yale maji ambayo yaliyotoka katika mkono wake. Fakad rawahu Muslim bihadha al-lafz, ameisimulia Imam Muslim hadithi hii kwa tamshi hili, min tariki, kutokana na njia Ibn Wahbi. Warawahu al-Baihaqi, ameisimulia pia Imam Baihaqi min tarikihi aidha, katika njia yake vile vile, bilafdhi, tamshi limekuja annahu akhadha liudhnaihi maa, kwamba Mtume alichukua kwa maji kwa ajili ya kutia masikioni kwake maji, khilafa almaa alladhi, tofauti na yale maji ambayo akhadhahu lirasihi, aliyochukua kutoka katika kichwa chake, kwa mtu mmoja. Lakini huyu wa mwanzo anasema Mtume alitia uzu akapangusa kichwa chake bimai ghaira fadli yadihi, sio yale yaliyobakia katika mkono wake. Sawa eh? Na huyu anasema akhadha liudhnaihi maa, huyu alichukua maji mengine, khilafa almaa alladhi, tofauti na maji ambayo akhadhahu lirasihi, aliyochukua katika kichwa chake. Sasa wa riwayatu Baihaqi shadhu, anasema hii riwaya ya Imam Baihaqi hii ni shadhu, lianna rawihi, kwa sababu msimuliaji wa hii hadithi kasimulia ani Ibn Wahab thika, ni thika yeye, lakinahu mukhalif, lakini amekwenda kinyume liman huwa aktharu minhu, amekwenda na waliokuwa wengi kuliko yeye. Haithu rawahu jamaa, ambapo wamesimulia wamsimuliaji wengi wa hadithi kutoka kwa huyo huyo an Ibn Wahbi bilafdhi riwayati Muslim, katika tamshi la riwaya Muslim, wa alayhi fa riwayatu al-Baihaqi ghaira sahiha, kwa hiyo riwaya Baihaqi si sahihi. Wa in kana ruwatuha, ijapokuwa msimuliaji wa hiyo hadithi au wasimuliaji wake thikatun liadami, kwa sababu imekosekana salamatuha min ashududhi, imekosekana ile shadhu, haikusalimika na kitu kinachoitwa shadhu. Kwa maana huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, kwa hiyo wanatofautiana. Hadithi kama hiyo inakuwa hukumu ya udhaifu.
Halafu akasema hadithi sahihi iepukane na kitu kinaitwa wa'illatul qadiha, ila ya kidesturi yenye kutia dosari, ila ambayo yenye kutia dosari. Hii maana yake an yatabayyana, panabainika biadam bi, anasema an yatabayyana, kubainika bu'd al-bahthu fi hadithi baada al-bahthi, baada ya kufanya uchunguzi, kuifanyia uchunguzi fi hadithi, sababun, panabainika sababu yakdahu fi qabulihi, ambayo inaitia dosari sababu hiyo kwa ajili ya kukubalika hiyo hadithi. Kwa maana hadithi inachunguzwa, baada ya kuchunguzwa panapatikana sababu au jambo ambalo linapelekea sababu hii hadithi hii inaingia dosari. Bi an yatabayana, kwa kubainika, annahu munqati, inawezekana hadithi hiyo ni munqati au mawquf, au hadithi inakuwa ni mawquf. Atakufafanua mbele nini maana munqati, nini maana mawquf. Au anna rawi fasik, au inawezekana huyo rawi msimuliaji wa hiyo hadithi ni fasik, au sayyi'ul hifdhi, au msimuliaji wake ni sayyi'ul hifdhi, hifdhi yake sio nzuri, ni mbaya. Au mubtadi, au msimuliaji wa hiyo msimuliaji wa hadithi ni mzushi. Wala hadithu, na hiyo hadithi aliyosimulia yakwi bid'atahu, inatia nguvu ile bid'a yake. Yeye ni mtu wa bid'a, alafu analeta hadithi inazungumzia jambo lake la bid'a. Yeye mtu wa maulidi mfano, sawa? Analeta hadithi inatia nguvu kusoma maulidi. Au yeye ni mtu wa bid'a, labda mtu wa kutoka tablighi, kwa analeta hadithi ambayo inatia nguvu mambo yake. Au yeye ni mtu wa maandamano, akaleta hadithi ya kushajihisha maandamano, vitu kama hivyo. Kwa hivyo kumbe analeta hadithi ambayo inatia nguvu bidaa yake, hadithi hii itakuwa ni dhaifu. Wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Fala yuhkamu lilhadithi, kwa hivyo hapa hukumiwi katika hadithi bisihhati hina idhin, kwamba imesihi wakati huo. Katika hali hii hadithi haitahukumiwa kwamba hadithi hiyo ni nini sahihi. Liadami salamatu, kwa sababu imekosekana kusalimika kwake, min alillati alkadiha, na ile ila yenye kutia dosari. Mithaluhu, mfano hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kala, mtume kasema, la takra'u alhaid, asisome mwenye hedhi, wala junub shay'an min alquran, chochote katika Qur'an. Fakad rawahu Tirmidhi, hadithi hii ameisimulia Imam Tirmidhi. Wakala, alafu akasema la naarifuhu, sisi hatutambui, illa min hadithi Ismaili ibn Ayashi, isipokuwa hadithi hii inatoka kwa huyo Ismaili ibn Ayashi an Musa ibn al-Qubbatun ila al-akhir. Fadhahir al-isnad siha, anasema ukiangalia hii isnadi yake masihi, lakin uilla, anasema lakini imetiwa ila bi anna riwayata Ismail, kwa sababu riwaya zote zilizosimuliwa na huyu bwana Ismail an Hajaziyin, kwa wale watu wa Hijazi, dhaifatun, ni dhaifu. Mfano labda ili ufahamu nukta hii, kwa mfano tuchukulie mfano kwetu sisi, msimuliaji wa hadithi labda wewe ndo unapokea hadithi, mfano anasema labda tunamweka mtu fulani, tunamchora mtu katika lugha ya picha, tunamweka huyu hapa Abu Hassan mfano kwa kwetu, huyu anasimulia hadithi, huyu Abu Hassan huyu ni mtu sahihi, hadithi zake zinakubalika. Sasa lakini wanasema hadithi zote atakazopokea kutoka kusini Unguja hizi zitakuwa sahihi, lakini hadithi zote atakazopokea upande wa kaskazini Unguja zitakuwa dhaifu, kwa sababu wale watu wa kule kaskazini anaopokea kule wana matatizo. Unafahamu vizuri hapo. Kwa hivyo akasema huyo Abu Hassan amenihadisia Abu Rajab, Abu Rajab amesimuliwa na Abu Ali. Sasa wakamtizama huyu Abu Hassan Kumbe ni mtu ambaye anatoka huko Donge, anatoka sijui wapi Nungwi, umeona? Sasa wakaangalia hawa watu wote wa huko kaskazini hawa wote dhaifu. Kwa hivyo hadithi hii itasema hadithi dhaifu kwa sababu watu aliyosimuliwa huyu kasimulia hadithi kutoka kwa watu wa upande wa huku, hawa sisi hatuwakubali. Leo kama hadithi hii angesimulia kutoka kwa watu wa kusini huku, tungesema hadithi hii ni vipi? Sahihi. Umefahamu anachokusudia? Sasa ndo hapa anasema huyu Abu Ismaili, huyu Ismaili ibn Iyash, huyu hadithi zote atakazosimulia, ikiwa hadithi hizi zimesimuliwa kutoka kwa watu wa Hajazi, watu wa Hijazi anachokusudia, zinadhoofishwa zote. Kwa nini? Wa hadha minha, na hii ni katika hizo, na hii tuliisoma hapa sawa eh? Wa hadha minha, na hii ni katika hizo. Kwa hivyo wa alaihi fa huwa ghairu sahihi, kwa ajili hiyo hadithi sahihi, liadami, kwa sababu kumekosekana salamatuhu min illati alkadiha, kumekosekana ile ila yenye kulitia dosari, haikujawa sahihi manake. Fa in kanat illatu ghaira kadiha, anasema kama itakuwa ila yake si yenye kutia dosari, lam tumna min sihhati alhadithi, haitazuilika kusihi ile hadithi yake, au hasanahu, au kuwa nzuri, yani hadithi hasani. Mithaluhu hadithu Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, mtume kasema, man sama ramadhana, atakayefunga Ramadhani, thumma atba'ahu sita min ash-Shawwal, kisha akafuatiliza funga sita ya Shawwali, kana anakuwa mtu huyo kasiyami dari, kama aliyefunga mwaka mzima. Fakad rawahu Muslim, anasema hadithi hii amesimulia Imam Muslim min tariki Sa'di ibn Saidi, imesimuliwa lakini kutokana na njia Sa'di ibn Saidi. Wa uilla alhadithu bihi, na pametiliwa ila hadithi hii, lianna Imam Ahmad, kwa sababu Imam Ahmad dhaafahu, ameizofisha. Wa hadhihi illatu ghaira kadih, na ila hii inasemwa si kuitia dosari. Kwa nini? Lianna baadhi al-a'imma, kwa sababu baadhi ya wanachuoni wathakahu, wameikubali. Walianna lahu mutabaa, na kwa sababu hadithi hii ni yenye kufuata, ina mutabaa, yani inafuatiliwa na hadithi nyingine tena zilizokuja. Wa irada Muslim lahu, na ndiyo ameileta hadithi hii Imam Muslim fi sahihi, yadullu, hii inajulisha wazi ala sihhatihi indahu, kule kusihi kwake, wa anna illatu ghaira qadih, kwamba ile ila si kuitia dosari. Anachokusudia hapo kwamba huyu mwanachuoni fulani kaisema hadithi dhaifu, lakini wakatokezea wanachuoni wengine wengi wakasema hadithi sahihi. Ile sababu aliyoisema yeye wakaipinga. Akasema sababu hii sio zaidi, utakuja mlango unaozungumzia jarh wa ta'dil atakapofika. Akaendelea jamu kukusanya baina wasfai, baina sifa mbili, siha wal hasan, min hadithi wahid, katika hadithi moja tu. Wewe ushawahi kusoma hadithi za nani? Mwenye mfumo huu ni Imam Tirmidhi. Hadithun sahih, hadithun sahihun hasan, mfano hasan Bulughul Maram. Umesoma Bulughul Maram eh? Kwa hivyo anazungumzia Imam Tirmidhi, mfano anasema wa isnaduhu sahihun hasan. Sasa sahihi si tushajua ndo maana yake nini, na hasan si tushajua maana yake nini. Sasa kwa nini uchanganye vitu viwili kwa wakati mmoja? Mfahamu hapo. Sabaka, imeshatangulia anna alhadith sahih, kwamba hadithi sahihi kasimun, ni kigawanyo lilhadithu alhasan, katika hiyo hadithi hasan. Fahuma, basi zote mbili hizo mutaghayarani, zinatofautiana. Walakinahu, lakini yamurru bina ahyanan, tunapita sisi baadhi ya wakati, hadithun yusafu Hadithi inasifiwa biannahu sahihun hasan. Unaona hizi hasan na sahihi zote ndio daraja zinazojulikana hizo hadithi zenye kukubalika. Sasa kwa nini basi anasema tunapita sisi tunakuta hadithi inasema hadithun hasanun sahih, hadithu sahihun hasan, kaifa nuwafiqu baina hadhaini? Vipi basi tunawafiki mambo mawili haya, wasfaini, sifa mbili hizi, ma mutaghayir, pamoja zinatofautiana baina huma, baina zao. Ufahamu vizuri, lakini si tumeona kwamba ili hadithi iwe sahihi yale mambo matano yote yako sawa sawa, lakini hadithi ikiwa hasan inawezekana ikapungua kitu kimoja, si ndio? Sasa kwa nini hapo hapo useme hii ni hadithi sahihun hasan, itakuwa na sifa zote tano, lakini na moja imepungua? Ndio hivyo. Umefahamu vizuri hapo. Kwa hivyo ndio hicho Sheikh Ibn Uthaymeen anachokiuliza. Nakulu, tunasema in kana lilhadithi tariqani, anachokusudia hapa Imam Tirmidhi ndio anatumia sana jambo hili, ikiwa hadithi ina njia mbili, famaana dhalika, maana yake kwamba anna ahada tariqaini sahihu, moja katika njia moja hizo katika hizo mbili ni sahihi, wathani hasan, na njia nyingine ya pili inakuwa ni hasan. Kwa hivyo fajumia fihi, ndio maana panakusanywa baina yake, baina wasfaini, baina ya hizo sifa mbili, bi'tibari tariqaini, kwa kuzingatia kwamba hiyo hadithi ina njia mbili. Utakuwa umemfahamu sasa hivi. Bulughul Marami na zaidi sote tunacho, sawa? Kitizame Bulughul Marami wewe utaona baadhi ya hadithi Imamu Tirmidhi au Riyadhus Salihin, sawa, utakuta hivyo. Utaona rawahu Tirmidhi wakalan hadithun sahihun hasan. Sasa kwa nini iwe sahihi hasan? Unaweza kujiuliza swali hilo. Maana yake anakusudia hadithi hii ina njia mbili, nimeisimulia kwa njia mbili. Njia moja niliyopokea mtu wake, hii hadithi imetimilia yote, haina matatizo, sahihi. Lakini upande wa pili ambao nilipokea kuna kidogo kitu ambacho kilichopelekea mpaka hadithi hii ikawa ni hasan. Kwa ukapokea kwa watu aina mbili, huyu huku na huyu huku, lakini akaikusanya sasa ile hadithi, ndio akasema hadithun sahihun hasan. Ufahamu hapo? Wa in kana, akaendelea kusema kama itakuwa lilhadithi tariqu wahidu, kama itakuwa hadithi hiyo njia yake ni moja tu, famaanahu, basi maana yake taraddudi, huyu anatiatia shaka, anataraddad, ana shaka. Hal balagha hadithu, je hadithi hii imefikia martabatu sahihu, imefikia daraja ya sahihi, am annahu fi martabati alhasan, au hadithi hii imefikia katika daraja ya hasan. Kwa panakuwa pana vitu viwili, ima hiyo hali ya mwanzo tulioitaja, sawa. Hali ya pili ni hii, inawezekana hadithi ikawa na njia moja tu, lakini sasa yeye katika kuifanyia uchunguzi hakupata solution kwamba itakuwa njia itakuwa iko katika daraja ya sahihi au itakuwa ipo katika daraja ya hasan. Kwa hiyo naziweka zote, wewe tena utajua, kwa kuwa zote zinakubalika, ndio maana akasema hadithu sahihun hasan, sawa. Kwa hiyo ana shaka, hana uhakika, je, imefikia kweli daraja ya sahihi au ipo daraja ya hasan? Kwa ndio maana anaziweka zote. Alafu akasema munqati sanadi, tunajifunza unapoambiwa hadithi hii ni munqati, nini maana ya munqati? Taarifu maana, aksamuhu, vigawanyo vyake, na jim hukmuhu, hukumu zake. Akaanza ya kwanza akasema taarifu huwa alladhi, ukiambiwa hadithi hasan ni ile ambayo lam nini, hadithi munqati ni ile ambayo lam yattasil sanadu, haikuungana isnadi yake. Wakati sabaka, na meshatangulia maelezo, anna min shuruti alhadith, kwamba sharti za hadithi sahihi wal hasan an yakuna bisanadi muttasil, isnadi yake iwe imeungana.
Sasa hii inaonekana haikuungana. Munkati asili yake neno qata'a, imekatika. Sawa eh? Wayankasimu ila arba'ati aksam. Sasa imegawika vigawanyo vinne. Ndio vipi bado utakuwa hujajua katika ndio imekatika nini? Inakuja swali kama hilo, sawa eh? Sasa hizi hadithi munkati zimegawika aina nne: mursal, muallaku, mu'dhalu wa munqati wenyewe. Sawa eh? Tukianza na mursal, ukiambiwa hadithi hii ni mursal, hii ukiwa anaita nini? Marasil. Ma rufi'ahu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi imenyanyuliwa kwa mtume au kwa vile maalum tunaisoma. Ma rafa'ahu ni ile hadithi ambayo amesimulia, ameinyanyua ila nabii sallallahu alaihi wasallam sahabi, sahaba tu, lam yasma minhu, lakini hakusikia yeye kutoka kwake, au tabi'i, au huyo tabi'i. Inaitwa hadithi mursal. Anasema ma rafa'ahu au ma rufi'ahu, ile iliyonyanyuliwa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, sahabi kainyanyua sahaba, lam yasma' minhu, lakini hakusikia kutoka kwa huyo mtume, au tabi'i, au kainyanyua huyo tabi'i. Takuja kufanua zaidi, kwanza nataja tu. Muallaku ma hudhifa ni ile hadithi ambayo muallaq maana yake kitu kuning'inizwa, sawa eh? Ma hudhifa awwal isnaduhu, ni kuondoshwa isnadi yake ya mwanzo kabisa. Wakad yuradu bihi, panakusudiwa ma hudhifa, pia panakusudiwa yale ambayo yatakayoondoshwa jamiu isnaduhu, isnadi yake yote. Kakauli al-Bukhari, mfano Bukhari akisema wa kana an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mtume yadhkuru Allah fi kulli ahyanihi, akimtaja Allah katika hali zake zote. Umeona Imam Bukhari aliposema, anasema alikuwa mtume anamtaja Allah katika hali zake zote. Sasa swali linakuja hivi, wewe Bukhari unasema alikuwa mtume anamtaja Allah katika hali zake zote, wewe umemuona huyo mtume? Swali linakuja kakwambia nani? Umepata hiyo picha? Yaani yeye hakusema Bukhari, yani hadisia fulani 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 kasema, ndio sahaba. Sasa nasema huyo sahaba alikuwa mtume, kwa sababu sahaba kama atasema maana yake yeye anajulikana alikuwa ndo anaye mtume muda wote, lakini yeye Bukhari anasema alikuwa mtume. Ukisema kitu alikuwa, maana yake inakuja kama ni kawaida, vitu kama hivyo. Labda ukisema, tuje katika mifano yetu, alikuwa Rais Shein, kawaida yake kila inapofika siku mwisho wa mwezi anafanya hivi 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 na hivi. Kwa hiyo ina maana hiyo wewe ilikuwa ni kawaida yake, kwa sababu unajua uliishi naye, si ndio? Sasa wewe unasema alikuwa mtume wakati hujamuona wala humjui. Sasa hii ndio inaitwa hadithi muallaqu, imening'inizwa. Mfano hapo hakutaja isnadi yake. Akaendelea anasema fa amma ma yanquluhu musannifuna, anasema ama yale ambayo wanayoyanakili wanayasimulia watunzi, kasahibu al-umda mathalan, kama mtunzi wa kitabu cha Umda. Sawa eh? Kitabu cha Umda tuna maarufu sawa, Umdatul Ahkam, sawa. Mansuba, wao wakawa wananasibisha ila aslihi, wananasibisha katika asili yake, biduni isnadi, pasi na isnadi. Wala yuhkamu alayhi bitaliki, hadithi hiyo haihukumiwi kwamba ni taaliki, kwamba ni yenye kuning'inizwa. Kwa nini? Hata yundhara, mpaka paangaliwe Fil asli, katika ile asili, almansubu ilayhi, kulikoegemezewa. Tuangalie kule kulikoegemezewa. Lianna nakalahu, kwa sababu kule kunakili kwake ghaira musnadi lahu, hakuwezi kukaonesha kwamba yeye musnadi umeungana kwake yeye, sababu masafa yake yeye na huyo alikokutoa ni parefu. Wa innama huwa, anasema lakini yeye alfar'u wa far'u lahu hukmu al-asli, anasema lakini hiyo inakuwa ni hukmu tawi tu, wa far'u lile tawi lahu hukmu al-asli, linakuwa lina hukumu ya asili. Haya, hawa watunzi wa vitabu vyetu tunavyovisoma hivi, vitabu hivi vidogo vidogo hivi, sawa, kama hivyo kina Umdatul Ahkami, Bulughul Marami, Riyadhis Salihin na vingine unavyojua wewe vitabu vya hadithi. Wao wakisema kana Rasulullah au kasema bwana mtume, wao wanasema Sheikh Ibn Uthaymeen pale hatusemi hadithi ile ni muallaq, kwa sababu mpaka turudi huko katika asili. Sababu yeye atakaposema mwisho atasema hivi, rawahu Tirmidhi, sio anaposema. Sasa sisi tunarudi kwa huyo Imam Tirmidhi, sasa tunarudi kwake kwenye kitabu chake rawahu Abu Daudi mfano. Yeye hawezi akasema Imam Nawawi kwamba mimi ndio nilisimulia hadithi, kwa sababu kutoka kwa Imam Nawawi mpaka kwa zama za Mtume kuna miaka zaidi ya 600 huko imeshapita. Ufahamu? Hawezi. Kwa mfano kama wewe leo sasa hivi mfano unaweza kuhifadhi watu ukarejesha mpaka zama za Mtume, ukasema mimi kanihadisia, ukaanza mfano sasa, kanihadisia mzee Hamisi, mzee Hamisi kahadisia na baba yake Juma Nyange, Juma Nyange, yani ukaenda kama hiyo tu, Juma Nyange kamhadisia Bakari Hamisi, Bakari Hamisi, yani ukaenda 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 ukaenda, unataja watu kama 200, alafu mwisho unasema mzee, alafu namtaja huyo wa huko habari sijui Bakari Hamisi kasimuliwa na Abdul Rauf, Abdul Rauf kamsikia Imam Auza'i. Sasa unaenda kama hivyo tu, kamsikia Ibn Abbas, Ibn Abbas kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ndio tuangalie sanadi yako hizi, tuletea watu 200 hivi, tuanze kuchunguza, tutakwambia wewe usitushughulishe, ufahamu eh? Kwa sababu ndio wako mbali mno hao. Sasa hawa Imam Tirmidhi, Imam Bukhari, wao ndio wameishi na hao ambao waliokuwa wanafunzi wa masahaba, vitu kama hicho. Wengine ndio yani yeye Bukhari, alafu anapatikana mtu mmoja, alafu anapatikana mtu mwingine sahaba wa mtume ambaye alafu ndio anaenda kwa mtume mwenyewe. Kwa hiyo unakutana kama hivyo tu. Mfano wewe unaitwa nani? Jina lako Hamisi Abubakar, mfano jina lako Hamisi Abubakar Juma Machano. Unaona mfano kama huo? Hawa inawezekana kuna wengine babu yako watatu umemuona, si ndio? Mfano mimi babu yangu nimemuona, wewe babu yangu naweza kusema baba yangu mkuu mzalia babu. Sasa kwa wao ukifika hapa huyu wanne ndo mtume. Umeona? Anakuja huyu Bukhari, alafu anakuja hapa huyu tabiina, ndio mwanafunzi wa sahaba. Umeona hapo? Akitoka mwanafunzi wa sahaba ndo anakuja sahaba mwenyewe. Umeona sahaba? Kwa hiyo ikija hapa sahaba mwenyewe ndo tayari huyu. Kwa hivyo ana uwezo akasema kanihadisia huyu ndo msimuliaji msema. Kanihadisia huyu, huyu kahadisiwa na sahaba. Sahaba anasema mtume kasema. Unaona alipokwenda hapo imekuwa rahisi. Akaendelea sawa, wa muadhalu ma hudhifa, ni ile ambayo pameondoshwa min athnai sanadihi, katikati ya sanadi yake, rawiyani, pameondoshwa wasimuliaji wawili, fa akthar au zaidi ala tawali, kwa mpango kwa hiyo kwa kule kufuatana. Wa munqati'u ma hudhifa min athnai sanadihi rawin wahid, ni ile hadithi iliyoondoshwa msimuliaji mmoja, au rawiyani au rawi wawili, fa aktharu au zaidi, la ala tawali, sio kwa mpangilio. Wakad yuradu, wanasema na panakusudiwa, kullu ma lam yattasil sanaduhu, kila hadithi ambayo haijashikamana isnadi yake, fayashmalu aqsamu al-arba'atu kulluha, basi hiyo itakuwa inakusanya vigawanyo vinne vyote.
Anamalizia anasema mithaluhu dhalika ma rawahu al-Bukhari, ni ile hadithi ambayo amesimulia Imam Bukhari. Kala, sasa Imam Bukhari anasema hivi, hadathana Humaidi, ametumsimulia sisi Humaidi Abdullah ibn Zubairi. Umeona hiyo? Kala, amesema hadathana Sufyan, ametuhadisia Sufyani. Kala, huyo Sufyani amesema hadathana Yahya ibn Sa'id al-Ansari, ametuhadisia Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Kala, pia amesema akhbarani, amenipa habari mimi Muhammad, huyo Muhammad bin Ibrahimu at-Taimi, annahu, kwamba yeye samia Alqama, amemsikia Alqama ibn Waqasi al-Laythi yakulu, anasema samitu Umara, nimemsikia Umara ibn Khattabi radhiyallahu anhu ala al-minbar, juu ya minbar, kala, amesema, na yeye anasema Umar, samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakulu, anasema innamal a'malu binniya, amali zote zinategemea nia. Sasa umeiona hiyo hadithi? Tunataka tuangalie kitu kimoja kimoja katika yote tulivyovisoma sasa. Sasa anasema fa idha hudhifa min hadha sanadi, pakiondoshwa katika isnadi hii. Isnadi ndio ushafahamu nini hapo? Hawa watu tuliowataja hawa, umefahamu vizuri hapo? Tumesema hivi, Imam Bukhari anasema hivi, hadathana Humaidi, kuanzia hapo sasa. Hiyo ndio isnadi, maana yake ule mlolongo wa wapokeaji wa hadithi. Sasa anasema ametuhadisia Humaidi Abdallah ibn Zubairi, hadathana Sufyani, hadathana. Sasa hawa sasa anasema idha hudhifa, pakiondoshwa min hadha sanadi, pakiondoshwa Umar ibn Khattabi, summiya mursala, hadithi hiyo ndio inaitwa mursal. Ufahamu vizuri hapo? Kwa hivyo kama itaondoshwa Umar ibn Khattab, hadithi itasomeka hivi, itasomeka hivi: hadathana Humaidi Abdullah ibn Zubair kala hadathana Sufyani kala hadathana Yahya ibn Sa'id al-Ansari kala akhbarani Muhammad ibn Ibrahim Taymi annahu sami'a Alqama ibn Waqas al-Laythi yaqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbona amesema Mtume. Sasa huyu Alqama ibn Waqas al-Laythi yeye anasema tu moja kwa moja Mtume kasema, wakati yeye hakumsikia sawa huyo Mtume. Sasa huyo aliyemsikia Mtume ni nani hapo? Sayyidina Umar, yeye kamuondosha. Hii hadithi inaitwa mursal. Kwa unadhani mursal itakuwa hivi? Ni yule, si unajua hadithi wa mwisho kabisa kabla kumfika Mtume akiondoshwa, hiyo ndio inaitwa mursal. Unafahamu hapo? Anaendelea, wa idha hudhifa minhu Humaidi, kama ataondoshwa huyu Humaidi, summiya muallaka, hadithi hii itaitwa muallaq. Umeona hapo? Mfano Bukhari akasema kala hadathana Sufyanu kala. Sasa hakumtaja Humaidi bin Abdullah ibn Zubairi, hakumtaja huyu wa mwanzo, kaja akamtaja mtu wa pili huko, huyu wa mwanzo kamuondosha. Kwa hiyo ukimuondosha wa mwanzo itaitwa muallaka. Ufahamu hapo? Wa idha hudhifa minhu, pakiondoshwa Sufiani wa Yahya ibn Saidi, wakiondoshwa hao wawili hao, kaondoshwa Sufiani akaondoshwa na Yahya ibn Saidi, summiya muadhdhala, hadithi itaitwa muadhdhal. Haya, Sufiani yuko wapi? Wakati kati hapo, umeona eh? Kamchomolewa katikati, akasema mfano hadathana Humaidi Abdullah ibn Zubairi kala, halafu akasema akhbarani Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi. Sasa akamuondosha Sufiani, akamuondosha Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Hadithi hii itaitwa muadhdhal kwa sababu wameondoshwa wawili. Wa idha hudhifa minhu Sufyani wahdahu, kama ataondoshwa Sufiani peke yake, au ma Taimi, au pamoja na Taimi, summiya munqati'a, hadithi itaitwa imekatika, kwa sababu Atakupata mwendelezo mpaka wa kumfika huyo. Kwa mfano akasema hivi, hadathana Humaidi Abdullah ibn Zubairi hadathana Sufyani kala hadathana Yahya ibn Sa'id al-Ansari kala akhbarani Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi annahu, anasema annahu sami'a Alkama. Umeona hapo alipotoka tu hapo akasema annahu, akasema vipi tunamwondosha nani hapo? Sufyani ma Taimi, sawa. Kwa hivyo Sufyani mfano akasema hadathana Humaidi Abdullah ibn Zubairi kala, alafu akaja akasema hadathana Yahya ibn Sa'id al-Ansari, akaenda zake huko, mara akamruka huyo samitu Umar ibn Khattab. Sasa haeleweki kwa huyu kamtaja huyu kaondosha, hadithi hii itahesabika munqati'a, imekatika. Sasa je, nini hukumu ya hadithi hizo? Inshallah tukija ndio tutaondokea hapo hiyo hukumu yake, hukumu ya hadithi ya munqati.